By the way, pia nilisikia ile story tetesi mtandao, inasemekana kuna mwanadada fulani huko Kilifi wapenda kulala na sijui wanasiasa, sijui watu maarufu, na nikaona comments fulani hapo, wengine wakikutagitagi, japo si nyingi, nikasema wacha ninyamazie hii story kwa sababu hazina uhakika, yani hazina uhakika, hakuna mtu alikuona na mtu, hakuna.
Eh, oh, oh, uliona wakinitag mimi?
Kuna comments kadhaa huko mtandaoni, alafu kuna watu wanakuattack
Walisema kuwa ni Oh, hizo comments walikuwa wanasema ni kama ni mimi ndo nalala na hao wanasiasa.
eti just to get some favors.
Sa favors kama gani? Because mimi nimekuwa favored.
Sex and
Mimi nimekuwa favored na Mungu tangu kitambo. Mimi naishi na favor ya Mungu.
Wow.
So sijui kama ni favor gani hiyo yenye wanaongelea yenye huwa natafuta huko kwa wanasiasa. Na by the way, what I can say ni kuwa kama hizo comments, mimi sikuona comment kama hiyo watu wakisema ni mimi, sijui, but nyinyi kama mliona watu walikuwa wanasema ni mimi, it's okay because mwanasiasa pia ni mtu na pia unajua sasa ikifika stage ya kuwa msichana ameenda kulala na mwanasiasa, lazima kuwe kuna maelewano, hakuna kushurutishwa.
Kubali. Sasa
Hakuna ngoja, hakuna kushurutishwa. So kama mtu alisema, kama mtu alinitaja maybe mi sijui, mi najua si mimi, na kama ni mimi maybe watu walikuwa wanasema hivyo, there is no harm because I'm a lady na mimi nilipewa kitu yangu. Hakuna mwanamke ambaye hana kitu yake, so I can use it the way I want. I can love whoever I want, akuwe politician, akuwe mtu wa kanisa, yeah. So mimi unajua vitu kama hizo, captain, huwa hazinibabaishi because mtu akisema mimi nataka favors, me I'm already favored by God. Mi maisha yangu hata mtu mwenye ako karibu na mimi anajua Ruby anatembea na favor ya Mungu sana. So mimi favor ya mwanadamu sitegemee. Kwanza ya wanasiasa, favor gani hiyo?
Kwa nini wanasiasa hawana favors nzuri?
Mimi sijaona favors nzuri za wanasiasa unless mtu mwenye ambaye amepewa favor na mwanasiasa akuja atuambie. You can do your research and then let me know.
Na what about the people ambao already wanafanyaga vitu kama hivyo? Kwa sababu si unajua kuna tenders nyingi kubwa kubwa huwa zinatoka kwa watu ambao wako na nini connection serikalini.
Oh. So unaona kama mtu maybe ameenda kulala na mwanasiasa ndo apewe tena. Unajua hiyo ni life yake, huwezi kumjudge because hiyo ndio njia yake ya kupata hiyo tenda. Na ukiangalia nimesema ni maelewano ya mtu mwenyewe na huyo mwanasiasa because hawa ni watu machua, si eti ni mtu ako under 18 ameenda kulala na ameenda tumika. Huyo ni mtu ambaye ako na akili zake, ameenda vua suruali mwenyewe akijua mimi nafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani. So me I cannot judge kabisa because hata nikisema na mjudge, kuna watu hufanya vitu kubwa zaidi ya hawa ambao wanalala na hawa wanasiasa ama wanataka favors. Kuna watu wanafanya uchafu huku nje, na kwa sababu zao hazijulikani, wanafikiria wako clean, they can just come and accuse someone, ama uende ujaji mwenzako kwa sababu umeona maybe yake imejulikana. That's very bad. Na kitu ambacho mimi naweza sema ni kuwa huwezi kuishi ukifuatilia mambo ya watu because kila mtu ni mwanamke, na nimetangulia kusema kila mtu alipewa hiyo kitu. Vile ataitumia haifai kukusumbua, Captain. Ukiona mwenzako ako na wamama, haifai kukusumbua, haifai kukusumbua.
Nakusikia.
Focus on your life because when you focus on your life na ukiwa uko serious unatafuta pesa, vitu za kijinga kama hizo hazitakusumbua unless you are evil, unless uko na wivu, unless wewe vitu za watu tu zinakutatiza. Hii maisha ya Kasongo kwenye imefika, it's high time watu wa mind their own business, watafute pesa. Hapa the real enemy ni umaskini. So whoever does anything, juu anafanya nini, hiyo ni up to her or him.
Ushai approachiwa na mwanasiasa ama kiongozi yeyote? The people kwenye hiyo hierarchy sasa hivi wakisema nakutaka kuna uhusiano yani.
Ati mwanasiasa?
Wewe mwenyewe washai kuapproach labda.
Mimi watu wenye wananitongoza ni watu ambao hata ni zaidi ya wanasiasa, but it's my decision mimi mwenyewe because najiheshimu na najipenda. So Captain, sijui unauliza swali ukitaka nini because kutongozwa mimi ni kawaida.
Na wanasiasa pia ni watu wa kawaida, ni watu pia. So nitongozwe, si pia hao wako na moyo mioyo ya kupenda.
Meenda mjini.
Niko na Tizo hapo. Tizo, unauliza nini?
Nini?
Unauliza nini?
Ah, Ruby mambo.
Poa sana, vipi?
Wema.
Kwema?
Eh, by the way, hongera lakini una make moves naziona. Hongera sana.
Thank you. I'm making moves kwa sababu mimi niko na bidii, mimi silali.
Tulia na sikuja kuuliza kwa kamera bro.
Unasikia?
Mi nataka kuuliza tu Ruby red card ya Ruby, red card ya Ruby, inaitwaje? Red card ya Ruby Saiko imesimamaje?
Red card, red card.
Ama uwezi ama hutaki kuitangaza?
Kwa sababu sasa hivi ameongeza mambo mengi.
Ah,
Sasa hivi uko kwa redio, wewe ni content creator.
Eh, mazee. Eh,
Yaani una numbers.
influencer ya vitu kama hizo.
Mimi numbers niko nazo, in fact niko na so many platforms. Kwanza hata ukienda Facebook I have two account, I have a page, I have an account na zote zinafanya poa sana, ziko na numbers. Ukienda TikTok niko na numbers, bado mimi am a radio presenter, bado kwa ground mimi hufanya bidii.
Yeah.
So my rate card, kuna siku hata nilipost online, it's there.
Mm.
Naweza watu wakanipiga vita, but hata mkinipiga vita wewe mwenye unanipiga vita maybe hujui worth yangu. Kuna mtu anajua hata worth yangu ni zaidi ya hiyo rate card ambayo nimeweka.
Ah.
Yeah, na hizo jobs, hata hiyo rate card by then nimepata jobs kupitia hiyo hiyo rate card na watu hawajalalamika.
Oh.
Yeah, so kumaanisha brand yangu ni kubwa. Yeah, na hakuna mtu anaweza ishusha.